Watu wa Yesu, Bwana Yesu asifiwe sana. Nimefurahi sana kupata nafasi ya kuungana pamoja na nyie katika ibada hii ya leo, na ni mara yangu ya pili, kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana. Lakini pia ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji Morris pamoja na mke wake ambaye pia ni mchungaji wanaochunga kanisa hili kwa nafasi ambayo wamenipatia. Na mimi nimepokea kwa moyo wa shukurani sana nafasi na neema hii ya kipekee, na Mungu awabariki sana. Sio jambo jepesi kupewa ruhusa kuhudumu kwenye madhabahu ambayo mtu amelipa gharama kubwa kuomba, amelipa gharama kubwa kufunga, kuitengeneza na kuiandaa. Kwa Mungu akimpa kibali cha kukupa nafasi ya kutumika, basi unamshukuru Mungu sana kwa ajili yake. Lakini pia ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Pastor Jonah kwa kutuongozea ibada vizuri pamoja na praise team. Hebu tuwapigie makofi mengi mengi. Amen. Leo nimekuja tofauti na nilivyokuja mara ya kwanza. Ile siku ya kwanza nilipokuja niliongea sana kwa sababu tu nilikuwa na kiu tu ya kuongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lakini leo nitafundisha sana. Leo nitafundisha sana. Yaani tutakuwa tunaingia ndani kwenye maandiko. Kwa hiyo kiwango ambacho kuna wengine watachanganyikiwa, lakini mwisho wa siku tutamaliza wote pamoja. Amen. Nina ujumbe mzuri sana wa baraka ambao utabariki maisha yako, ambao nimeupa kichwa kinachosema sanaa ya kucheleweshwa. Sanaa ya kucheleweshwa. Sanaa ya kucheleweshwa. Kucheleweshwa ni sanaa, yani it is an art. Pamoja na kwamba panaweza pakawa pana nguvu za giza, pana uchawi, pana mizimu, si mnajua eh? Lakini ukweli ni kwamba hata hiyo mizimu inavyofanya kazi ni sanaa. Yaani unajikuta tu wewe ulishachelewa hata hujui. Yaani ukimkuta mtu aliyecheleweshwa, hakuna mechanism ambayo labda ilitumika moja kwa moja mpaka akachelewa. Kwa mfano, wakati Elia ameshindwa kufanya kazi aliyopewa na Mungu, kwa maana ya Elia alipewa assignment moja tu ya kuangamiza manabii Baali wote pamoja na Mungu Baali. Aliposhindwa akamuomba Mungu ruhusa kwamba naomba mimi unichukue niende huko mbinguni, naona pia kuna gap kule, shetani aliacha kitengo cha kusifu na kuabudu, ninge niongoze huko. Shetani, Mungu akamkatalia, akampa chakula akala, akaendelea na kazi. Akarudi mara ya pili tena, Mungu akasema okay, sawa, nimekubali, lakini nataka kuna watu watatu wasaini hii kazi ili wewe uje huku mbinguni. Nataka upite njia kwenda Dameski, utakutana na Hazaeli, umpake mafuta awe mfalme wa Sham. Lakini pia utakutana na Yehu mwana wa Nimshi, umpake mafuta awe mfalme wa Israeli. Lakini pia utampaka mafuta Elisha mwana wa Yehoshafati awe nabii mahala pako. Okay, sawa. Akapita hiyo njia ya Dameski. Yalitokea mambo mengi pale, siwezi kuzungumzia yote. Lakini paka Elia anaenda mbinguni, alimpaka mafuta mtu mmoja tu, anaitwa Elisha. Hazaeli pamoja na Yehu hawakupakwa mafuta. Kwa hiyo Hazaeli na Yehu wakaishi maisha ya kawaida na wenzake, lakini ni wafalme, ila tu issue ni kwamba aliyepaswa kuwapaka mafuta alishaenda mbinguni. Na Mungu wakati anamwambia wapake mafuta alimpa oda kwamba unaanza na fulani, unafuata na fulani, unafuata na fulani. Kwa sababu alimwambia hivi, atakayeokoka kwa upanga wa Hazaeli, Yehu atamuua. Na atakayeokoka kwa upanga wa Yehu, Elisha atafanyaje? Atamuua. Kwa hiyo wa kwanza kupakwa mafuta ni nani? Ni Hazaeli, anafuata Yehu, anafuata Elisha. Lakini alipakwa wa mwisho, wale wa kwanza wawili wakaachwa, alafu mpaka mafuta akaenda mbinguni. Kwa wakaishi maisha ya kawaida, yani wanaishi kawaida. Sasa ni kitu gani ambacho kilitokea pale na nini mpaka wasipake mafuta? Ni sanaa. Kwa hiyo hata adui anavyowachelewesha watu ni sanaa, yani tu ni ujanja ujanja fulani kama siasa. Yaani unashangaa tu ulishachelewa. Sasa nataka nizungumzie hiyo sanaa leo, alafu na wewe uijue basi, ili hata kama ni kurogwa, yani hiyo sanaa ukishaijua bado uchelewi. Watu wa Yesu, Bwana asifiwe sana. Kanisa la Yesu, Bwana asifiwe sana. Unajua madhara ya kuchelewa ni kwamba Unaishi kwenye maisha ambayo yanakuwa sio ya kwako. Unajua, wakati Elisha tayari ni nabii mkubwa, alisafiri akaenda Sham. Alipofika Sham, akaja kupokelewa na kijana mmoja ambaye anafanya kazi Ikulu, kazi ya kujitolea Ikulu, halipi mshahara, anaitwa Hazaeli. Akaja kumpokea nafikiri ni airport, ana maua, katumwa ina Ikulu aje ampokee nani? Elisha. Elisha wakati huo ni star, nabii mkubwa yani. Alishalisha dunia, alishafanya matukio makubwa, alishashusha moto, alishamponya Naamani ukoma. Kwa alipofika Elisha, alipomuona Hazaeli akalia machozi. Alipolia machozi, Hazaeli akamuuliza, Bwana, hii ngoja nisome hii. Kuna watu wanafikiri ni story. Hii ngoja nisome. Sijaanza kufundisha jamani, sijaanza kufundisha. Sijaanza kufundisha. Okay, nataka uone hii ngoja nikusomee hii. Hii ngoja nikusomee. Okay, hii nitaipata. Hii ni Wafalme wa Pili 8:12. Wafalme wa Pili sura ya 8 mstari wa 12 hadi 13. Wafalme wa Pili 8:12 hadi 13. Hazaeli akasema, Bwana wangu analilia nini? Akajibu, kwa sababu nayajua mabaya utakayowatenda wana wa Israeli, utazichoma moto ngome zao, utawaua vijana wao na kwa upanga, utawasetaseta watoto wao wachanga na wanawake wao wenye mimba utawapasua. Hazaeli akasema, lakini mimi mtumwa wako ni nani? Mimi niliye mbwa tu, hata nifanye jambo hili kubwa? Elisha akajibu, Bwana amenionyesha ya kwamba wewe utakuwa mfalme juu ya Shamu. Elisha anamuona Hazaeli analia machozi kwa sababu jamaa ni hatari. Lakini anayeliliwa anajiita umbwa. Ni umbwa. Alafu anamwambia Mungu amenionyesha. Na hii statement inasikitisha sana. Bora angesema Elia aliwahi kuniambia. Kwa Elia kumbe mpaka anaondoka hakuwahi kumwambia chochote nani Elisha. Anasema Mungu amenionyesha. Kwa anaishi maisha ya umbwa, lakini ni mfalme. Amecheleweshwa. Sasa watu wengi kwenye habari za kucheleweshwa tunaangaliaga mizimu, mapepo, mashetani. Ni sawa, lakini hata hayo mapepo na mashetani yanafanya sanaa fulani tu. Ujanja ujanja mpaka unachelewa. Sasa mimi nataka tu ujue huo ujanja ujanja. Hata usipokemea yale, ukishajua tu ujanja wao imeisha hiyo. Watu wa Yesu, Bwana asifiwe sana. Inua mkono wako sema, Bwana Yesu, ninaomba unisaidie nielewe na maandiko yako. Amen. Sasa nianze na sanaa ya kwanza. Sanaa ya kwanza ambayo inatumika ili mtu aweze kucheleweshwa. Na hapa ndipo nitaanza kufundisha sasa. Sanaa ya kwanza ni kuwasukumia mbali watu na mawazo ya baraka. Kuwasukumia mbali watu na mawazo ya baraka. Hiyo ni sanaa ya kwanza, namba moja. Dondoo ya kwanza ni kuwasukumia mbali watu na mawazo ya baraka. Kuna watu, alafu tunazungumzia habari ya mawazo ya baraka. Kitabu cha Mwanzo sura ya 15 mstari wa 13 hadi 14. Mwanzo 13 hadi 14, maandiko matakatifu yanasema hivi: Bwana akamwambia Abrahamu, Mwanzo 15, 13, 14. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Tuseme kanisa la Yesu, miaka 400. Tuseme miaka 400. Sauti hazitoshi, tuko wengi, tuseme miaka 400. Okay, asante. Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi. Basi wana wa Israeli. Okay, niishie kwanza hapa. Mungu alimwambia Ibrahimu ya kwamba ujue hakika uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, nao watawatumikia watu wale kwa muda wa miaka 400. Na napenda statement ya Mungu alimwambia ujue hakika. Ile neno ujue hakika maana yake ndivyo itakavyokuwa. Halafu anasema baada ya hapo mimi Mungu bila kulazimishwa na mtu, bila kuombwa na mtu, bila kushawishiwa na mtu, kwa hiari yangu mwenyewe nitawatoa kule wakiwa na mali mengi. Ahadi ya Mungu ipo kwenye mateso yao, Lakini pia ahadi ya Mungu ina muda, hayo mateso yatakoma lini? Ni miaka 400. Na baada ya hapo ahadi ya Mungu pia imeunganishwa kwamba watatolewa kule wakiwa na mali mengi. Haya mengine yote sio shida sana, shida kuwa na mali mengi. Unajua wale jamaa walikuwa watumwa, walikuwa wanafanya kazi kwa Wamisri, kwenye nyumba za Wamisri. Ni watumwa, hawana chochote, hawana kitu, wametumikishwa. Mali wanatoa wapi? Mali mengi wanatoa wapi? Ukwasi, utajiri wanatoa wapi? Kwa hizo ahadi zingine zote zilikuwa nyepesi. Ishu kubwa ilikuwa ni kwenye mali. Ile siku wakati wanaondoka, Mungu alimwambia Musa ya kwamba waambie wanawake wa Kiebrania waende kwenye nyumba za Wamisri, waende wakaazime vyombo vya fedha, vyombo vya dhahabu, alafu mimi nitawapa kufadhiliwa mbele ya Wamisri. Usiku wa manane, saa 5, saa 6, mtu anagonga kwenye mlango, ni kwa mfanya kazi wako, houseboy ambaye anakaa mahali, amekuja anagonga mlango, anakuambia ninaomba uniazime pete zako za dhahabu na sufuria lako la dhahabu, halafu unampa. Halafu wakati huo nyumbani kwako una msiba. Kama mume wako alikuwa ni wa kwanza kwao kuzaliwa amekufa, na mtoto wako wa kwanza pia amekufa, na kondoo wako wa kwanza amekufa, na ng'ombe wako wa kwanza amekufa, na panya wako nyumbani mwako wa kwanza kuzaliwa pia naye afeje, mpaka na mende pia na chawa nao wameje. Una msiba. Kikawaida msibani tunapelekaga vitu, watu waende kuchukua vitu. Kule kijijini kwetu kama umeazima kitu msiba kwenye familia, ile familia ikipatwa na msiba, umewazima baskeli yako, wakapatwa na msiba, inabidi uiache baskeli mpaka msiba ufanyeje? Uishe. Lakini Mungu alimwambia nitawapa kufadhiliwa mbele ya nani? Ya Wamisri. Kwa walipoenda kuazima vile vitu wakapewa. Wana msiba. Mtu anakuja kuazima sufuria na una msiba na unampa. Ndio kufadhiliwa na Mungu. Ukienda kuomba kitu mahali, ukitafuta kitu mahali unapewa. Na Mungu akufadhili katika jina la Yesu. Alafu baada ya kuwa wamefadhiliwa vile usiku ule ule, si wameshaazimwa vitu, Mungu akamwambia haya amsheni. Wakaamsha na vitu vya kuazima. Sasa waka sijui pale ni wizi Kanisa la Yesu Bwana asifiwe. Okay, wakatoka Misri. Sasa tuone ripoti ya Biblia ilikuwaje. Kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 40 hadi 41. Kutoka 12 40 hadi 41. Kutoka 12 40 hadi 41. Maandiko matakatifu yanasema hivi: basi wana wa Israeli kukaa kwao, maana muda waliokaa ndani ya Misri ulikuwa ni miaka 430. Ulikuwa ni miaka 430. Labda wamekosea kuandika, tuone 41. Ilikuwa mwisho wa miaka hiyo, miaka 430. Ilikuwa siku ile ile ya kwamba majeshi yote ya Bwana yalitoka nchi ya Misri. Swali, Mungu alisema ni miaka mia ngapi? 400. Wao wametoka miaka mia ngapi? Shida ni nini? Kwa kuna miaka hapo wamekaa, kuna bonus ya mateso ambayo wao wameshaondoka ila wamekaa kwenye mateso. Shida ni nini? Kwa nini wamechelewa kutoka? Sasa ndio sanaa hiyo. Kuna sanaa fulani. Achana mambo ya mizimu na mambo ya uchawi, hayo yaweke pembeni. Yaani kuna kaa ujanja ujanja. Hata huo uchawi na wenyewe unafanya nini? Ujanja ujanja. Okay, sasa nataka nikuonyeshe sasa hiyo hoja yangu ambayo niliyokuambia. Kwa hiyo ahadi ya Mungu ni miaka 400, uhalisia walikaa miaka 430. Ziada ni miaka 30. Wamechelewa kwa miaka 30. Kwa nini miaka 30? Kwa nini? Okay. Twende sasa. Matendo ya Mitume sura ya 7 22 hadi 35. Matendo ya Mitume 7 22 mpaka 35. Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume. Hiki ni kitabu pekee ambacho unaruhusiwa kuongeza. Kwenye maandiko hauruhusiwi kuongeza wala kupunguza. Ila kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume unaweza ukaongeza. Kwa sababu gani? Ni kitabu cha Matendo ya Mitume. Kina sura 28. Unaweza ukaweka sura ya 29 kama ukiwa una matendo. Ushafufua wafu, ukaponya wagonjwa, unaweza pale sura ya 29. Kwa sababu wewe ni mtume, umetumwa na Bwana. Haleluya. Si ndio? Kwa si ndio watu wa Yesu? Yeah, hiki ni kitabu cha, hiki ni cha wote. Na ni cha matendo.
Ya Mitume. Kwa hiyo ukifanya matendo hapa, ukasaidia watu, ukagusa maisha ya watu, ukasaidia yatima, wajane, unaweka sura ya 29. Najielezea pale, unaruhusiwa kabisa. Amen. Hata ukifungua Biblia yako pale kuna gap pale, kuna page iko wazi pale, umeachiwa nafasi. Kwa hiyo unaweza ukaenda kuongezea pale. Matendo ya Mitume 7:22 anasema hivi, Musa akafundishwa hekima yote ya Wamisri, akawa hodari wa maneno na matendo. Sasa hii ni CV ya Musa ambayo haizungumzwi sana. Watu wengi wanajua Musa hajui kuongea, ana kigugumizi. Ni kweli Musa ana kigugumizi, lakini Musa ana hoja. Anagugumia, lakini kwa nini? Kwa hoja. Musa alipokaa kwa Wamisri, alipokaa kwa Farao, akafundishwa hekima yote ya Kimisri, lakini pia akawa hodari wa maneno na matendo. Hii ni CV kubwa ya Musa kuliko zote. Musa akiwa anadai uhuru, ukamwambia tukae mezani, leta hoja, mkaongea na Umoja wa Mataifa. Musa akiwasilisha hoja zake, mnampa uhuru. Mkisema hapana bwana, twende msituni tukapigane vita, mkienda porini kivita, Musa pia hautoboi. Musa sifa yake kubwa ni hodari wa maneno na kile ambacho Musa anachokiongea anaweza kukifanya. Musa atakupiga hapo kabla, wewe na wewe bwana wewe, anakupiga kweli, anakuwa na anakuzika hapo hapo. Musa akamwambia nitakupoteza. Ukifikiria anakupoteza kweli. Ndio CV ya Musa kubwa. Sasa watu wengi pia sio hodari wa maneno na matendo. Watu wengi wana maneno, matendo hakuna. Nataka kujua, angalia jinsi unavyoelezeaga mpira. Unajua pale, unajua Simba itakiwa wangeweka wakapita mbele. Sasa tukupe namba tukuingize uwanjani. Unaongea kitu ambacho huwezi kufanyaje? Kutenda. Yaani mhubiri, yani alikuwa mhubiri wale walikuwa wamepoa, yani sijamuelewa kabisa. Tukupe mic basi hapa basi uje basi. Alafu dakika 15 tu. Unajua, au tukupe semina ya siku 3. Kila siku kija, kama nilivyosema jana, kama nilivyosema jana. Jana tulikuwepo, tuambie vya leo. Watu wa Yesu, Bwana asifiwe. Hii ni CV nzuri, inabidi uwe nayo. Uwe ni hodari wa maneno na kile unachotuambia kithibitishe. Kama unatuambia wafu wanafufuka, ufufue. Haleluya. Au tuambie basi nipo kwenye mazoezi. Mfano mimi anawaambia watu, mimi ninaamini katika kufufuka kwa wafu. Na namshukuru Mungu nimeshaombea maiti mpaka sasa hivi 3. Ila changamoto ni moja. Kati ya hizo 3 hakuna hata moja iliyofufuka. Lakini sijatosha bado. Haleluya. Bado kuna siku ninachokiongea naweza kukitenda. Kwa hiyo wewe ujitahidi, kama kuna kitu nakiongea uweze kufanyaje? Kutenda. Kama unawaambia watu wajitunze na wewe ujitunze. Yaani wewe sio unatuambia tu sisi alafu wewe a. Mafarisayo wanaoongea hawawezi kutenda wanachokiongea. Musa yeye ni hodari wa maneno na matendo. Anachosema ndicho anachotenda. Anachozungumza ndicho sisi wengi tunaongea mengine, tunaishi. Ushawahi kumkuta Mkristo anazungumzia kuhusu baraka, Mungu anavyowabariki watu wanaotoa sadaka. Mungu anabariki sana. Yaani kutoa sadaka. Alafu sasa njoo yeye sasa kwenye kanisa lake umuone anavyozingua. Anaongea, anajua kwamba ukitoa sadaka Mungu anabariki, ila yeye hatoi. Kimkuta Mkristo anamuelezea mpagani kuhusu nguvu ya sadaka, utajua huyu ni hatari. Nenda kwenye kanisa analosali. Ni hodari wa maneno, matendo ni sifuri. Okay. CV, nataka hii CV ya Musa uikalili. Musa ni hodari wa maneno na matendo. Okay. Mstari unaofuata. Umri wake ulipata kama miaka 40, akaazimu moyoni mwake kwenda kuwatazama ndugu zake wa Israeli. Nataka uone hapo. Musa alipotoka kwa Farao akaenda kwa ndugu zake kuwasaidia, alikuwa na miaka mingapi? 40. Tuko pamoja? Okay, asante. Akamwona mmoja akidhulumiwa, akamtetea, akamlipia kisasi yule aliyekuwa akionea, akampiga huyo Misri. 25. Alidhani kwamba ndugu zake watafahamu ya kuwa Mungu anawapa wokovu kwa mkono wake, lakini hawakufahamu. Nataka ujue hapa kuhusu CV ya Musa ambayo haijulikani sana.
Kumbe Mungu hakuanza kuongea na Musa akiwa uhamishoni. Mungu alikuwa anaongea na Musa akiwa kwa Farao. Kwa hiyo kumbe Musa wakati anatoka kwa Farao, tayari Mungu alishamwambia wewe ndio utakayewaokoa hawa watu. Na Musa akajua kama Mungu ameshaniambia mimi na hawa wanaoenda kuokolewa pia watakuwa wameshafanyaje? Wameshaambiwa. Bahati mbaya kumbe Mungu alicommunicate na Musa peke yake, wale akawaacha gizani. Kwa Musa alipotoka akaanza mapambano kutetea watu. Tunataka uhuru wetu, akijua kwamba ndugu zake watafanyaje? Watamuunga, kwa sababu alijua kwamba watajua kwamba huyu jamaa katumwa na Mungu, lakini hawakufahamu. Kwa kumbe Musa kukutana na Mungu walianzia kwa Farao. Kwa Musa alipoondoka tu akaanza fujo, haikuwa kiherehere. Alikuwa tayari anajua mimi ndiye ambaye nitakayewaokoa hawa watu kwa msaada wa Mungu. Na akajua kwamba hawa ndugu zake watafanyaje? Kumbe wao hawana habari. Biblia inasema kwamba alidhani kwamba ndugu zake watafahamu ya kuwa Mungu anawapa wokovu kwa mkono wake, lakini hawakufahamu. No, okay. Sawa. Siku ya pili yake akawatokea walipokuwa wakishindana, akataka kuwapatanisha akisema, enyi bwana zangu, ninyi ni ndugu, mbona mnadhulumiana? Lakini yeye aliyemdhulumu mwenziwe akamsukumia mbali. Tuseme akamsukumia mbali. Ongeza sauti yako tena. Sauti haitoki. Asante. Akisema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu na mwamuzi juu yetu? Musa akakimbia. Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri jana? Musa akakimbia kwa neno hilo, akakaa hali ya ugeni katika nchi ya Midiani, akazaa wawili huko. Mstari wa 30. Hata miaka 40 ilipotimia, hata miaka 40 ilipotimia, malaika wa Bwana akamtokea katika jangwa la mlima wa Sinai katika mwali wa moto na kijitini. 35. Musa huyo waliyemkataa wakisema, ni nani aliyekuweka kuwa mkuu na mwamuzi? Ndiye aliyetumwa na Mungu kuwa mkuu wa ukombozi kwa mkono wa yule malaika aliyemtokea katika kile kijiti. Kwa Musa alipokimbia akakaa uhamishoni kule Midiani miaka mingapi? 40. Ndipo tena akatokewa na Mungu mara ya pili. Ndipo sasa Musa akaenda kuwatoa wana wa Israeli wapi? Misri. Huyo Musa waliyemkataa mara ya kwanza. Okay, hoja tuanzie hapa sasa. Nisikilize vizuri. Musa wakati wana wa Israeli wanatoka Misri, Musa kiumri alikuwa na miaka mingapi? Miaka mingapi? Miaka mingapi? Jamani, kwa mujibu wa Wizara ya Elimu, njia ya kwanza pendekezo ya kufundisha ni njia shirikishi. Na mimi ni mwalimu sasa, shahada yangu ya kwanza ni ualimu. Miaka mingapi? Okay, alianza vuguvugu la kudai uhuru akiwa na miaka mingapi? 40. Akaenda uhamishoni miaka mingapi? 40 jumlisha 40 ni ngapi? 80. Kwa wakati Musa anawatoa wana wa Israeli Misri, alikuwa na miaka mingapi? 80. Okay. Musa alizaliwa lini? Musa alizaliwa lini? Okay. Wana wa Israeli walitoka Misri wakiwa wamekaa Misri miaka mingapi? 430. Ukichukua miaka 430 ukatoa miaka 80 unapata miaka mingapi? Miaka mingapi? Kuna mtu anaona aibu kwa sababu anajisikia vibaya, hajui mahesabu. Jamani, usijisikie vibaya. Hesabu ni ugonjwa wa taifa. Kwa hauko peke yako, mko wengi. Ukichukua miaka 300 sasa tungekuwa tuna hapa ningeonyesha mahesabu. Ukichukua miaka 330 ukatoa miaka 80 unapata miaka ukichukua miaka 430 ukatoa miaka 80 unapata miaka mingapi? 300 na okay. Kwa hiyo Musa alizaliwa wakati wa Misri, wana wa Israeli wamekaa Misri kwa miaka 350. Tuko pamoja? Tuko sawa? Tuko sawa? Ehe, sawa. Musa akaanza vuguvugu mwaka gani? Musa alikuwa na miaka mingapi? 40. Kwa ukichukua miaka 350 jumlisha 40 unapata miaka mingapi? Kwa hiyo Musa alianza vurugu za kudai uhuru ukiwa ni mwaka wa 300 na ngapi? Na 90. Ahadi ya Mungu ni miaka mingapi? 400. Kwa hiyo Musa alikuwa na miaka mingapi? 10 ya kupigania nini? Uhuru. Okay, kumbuka CV ya Musa, alikuwa ni hodari wa maneno na matendo. Je, miaka 10 Musa ingemshinda kukomboa nchi? Yaani aunde tano, aunganishe si Afro Shirazi Party, si Afro. Angeshindwa. Angeshindwa. Mwaka wa 390 Mungu akamtokea tena Musa kwa Farao akamwambia, achana na hii mambo, achana na mambo ya kuku, kawasaidia ndugu zako huko. Kwa akaondoka kwa Farao akijua ya kwamba ndugu zake watajua, akaanza vuguvugu la kutafuta uhuru. Nakumbuka Musa CV yake inasema ni hodari wa maneno na matendo. Kwa hiyo Musa ana miaka 10 ya kukomboa wana wa Israeli, kuwatoa Misri. Kwa CV ya Musa angeshindwa? Angeweza, si ndio? Kwa kwenye hii kesi Mungu hayumo. Kwamba Mungu sometimes waga ni muongo, akisema hivi waga anaweza akabadilisha. Musa alimuandaa, alimtuma ukiwa ni mwaka wa 390. Yaani shida ni nini ilitokea? Huyo Musa aliyetumwa na Mungu ili aje awaokoe, wakamsukumia mbali. Hii ni sanaa, watu wa Mungu. Ili uchelewe, wale watu wa baraka ambao wanaweza kukufanikisha ukapiga hatua, ukaenda hatua, unawasukumia mbali. Yaani kama ni binti, yule muoaji kabisa, yule wa kuoa akituma message ujibu. Yule muoaji akipiga simu nimelala na umeongea, si uko macho wewe. Akiuliza swali, uko wapi sasa hivi? Usiku akakupigia simu saa 2, uko wapi sasa hivi? Akiuliza umelala, anamwambia hapana, niko nje naota jua. Yule wa kuoa unasukumia vile vibwengo, vikaragosi vile vikirikuu, wale matapeli ndio unakumbatia sasa. Asipotuma message unamtumia message, mbona umenigaya? Yaani mpaka unakuja umechelewa, unakuwa uelewi. Yaani ni sanaa fulani hivi. Yaani wewe unaishi kawaida tu, ila kuna watu tu wapendi. Yaani yule mkaka ona anavyotembea. Eti yaani umpendi tu anavyotembea. Yaani hutaki tu hivyo hivyo, yaani umtaki, yaani Iko hivi, taasisi yoyote ili iweze kupiga hatua vizuri, ifikie hatima yake na malengo yake, kuna wafanyakazi ambao ni potential, ambao wana akili, inatakiwa iwakaribishe, iwakumbatie. Shida ni kwamba siku hizi tunakumbatia chawa, wale wanaotusifia, alafu wale wenye akili ambao wanaweza wakasaidia taasisi ama kampuni kapiga hatua, tunahofia watachukua viti vyetu, tunawasukumia mbali. Ndio tunachelewa hivyo. Kuanzia ngazi ya familia, ngazi ya taasisi, hadi kanisa, mpaka taifa. Mtu kama ana akili, ana uwezo, hata kama ni chama fulani, wewe chukua, leta, sogeza, chukua, chukua, kuleta, leta. Ndio hivyo watu wanawahi hivyo. Sasa shida iliyopo ni kwamba wale watu wa baraka wenye potential hatuwataki. Tunasukumia mbali, ndio yani ndio iko hivyo, yani ndivyo watu wanavyochelewa. Ndio maana kwenye taasisi watu wanachelewa, kwenye wapi watu mambo yanaenda pole pole. Kwa sababu gani? Wale watu tunawasukumia mbali, hatuwataki kuwaona. Alafu wale vibwengo vilaza wale tunakumbatia. Ukimsukumia mbali Musa unachelewa. Kanisa inatakiwa hao watu ambao wana potential, wana vipawa, liwakumbatie, liwasogeze karibu. Bahati mbaya ni kwamba watu wenye potential wote limewasukumia mbali. Hawa historical churches wanajuta. Haya makanisa ya kihistoria haya yanajuta sana. Kwa sababu watu wote ambao wanatikisa mji wenye huduma wote walikuwa wa kwao. Walikuwa wa kwao, walikuwa pale na walikuwa ni watiifu. Walikuwa watiifu pale, walikuwa ni watiifu kweli kweli. Shida ni kwamba hadi kama wale wewe na wewe anaanza kuombaomba sio nini nini, ukihoji kwenye vikao vyao. Kuna kanisa moja la kihistoria hapa hapa Tanzania. Sasa lilikuwa linatakiwa ligawanywe izaliwe diocese nyingine.
Sasa askofu aliyokuwepo, kulikuwa kuna watu waliosoma soma pale, wachungaji, akaona walikuwa wanamendea kiti chake na wanamsumbua kwenye vikao na nini. Ilipokuja hoja ya kwamba izaliwe dayosisi nyingine, akasema ehe, kwa hiyo hapa hapa. Kwa hiyo wale wote wale wasumbufu wote wenye akili wote akawachukua wote akapeleka kule upande wa pili, alafu akabakiza mbumbumbu, alafu kule waka. Baada ya miaka 6 ile dayosisi mpya ile ina mashule, ina hospitali, nasema kwa wanajenga chuo kikuu. Alafu ile sasa ile mama ile haina shule, ina majengo tu wanajenga ya shule. Alafu ile ambayo ile nani sasa hivi inazaa tena mwingine. Huyu alizaa huyo mmoja, hajazaa tena, ameshia hapo. Kwa sababu gani? Amechelewa kukua. Kwa sababu ili ugawanyo pia wanaangalia umekuaje, umeendeleaje. Sasa hii ni shida ambayo tuko nayo. Yaani wale watu potential tunawasukumia mbali. Tunataka watu ambao wanaotusifia. Tunataka watu ambao wanaotuambia uko sawa. Hatutaki watu ambao wanaotukosoa, wanaokaa na sisi wanatuambia hivi na hivi na hatutaki. Hatutaki yani mimi sasa okay, wewe ushuhuda sio mzuri. Lakini ukweli ni kwamba kuna watu anaweza akawa ni mtu tu wa kawaida, ni mtu ambaye ni mwaminifu kwenye kampuni zako, atasimamia kampuni vizuri, ila akija unamsukumia mbali. Na kwa bahati mbaya ni kwamba hawa watu huwa hawafanani. Ukimwangalia hivi kwa nje, CV yake ni kama haienei. Yaani wakati mwingine wapo wakiwa wanakuja wanaokuja kuanza ni kama haenei, yani ni kama hafanani fanani, lakini kumbe huyo ndio baadaye ambaye atasaidia kampuni, atakusaidia. Ukipata tu hata dada wa kazi nyumbani wa baraka, unaenda kazini, huna stress, unajua ya kwamba mwanangu yuko salama, utafanya kazi kwa bidii, utawahi. Ila sasa wewe akifika tu, ni wapi? Kigoma. Kigoma. Ah, si dada wa Kigoma mimi. Au dada anakuja ana changamoto ya na mapepo yanamsumbua. Hapana. Na wewe ni Mkristo, unaogopa pepo? Kuna binti tuwe kupata binti wa kazi pale nyumbani. Sasa pale nyumbani kuna changamoto moja. Wadada wa kazi huwa wanakuja mimi nikiwa sipo na wanaondoka mimi nikiwa sipo, kwa sababu mimi siwezi kukubali dada, mimi binafsi siwezi kukubali dada wa kazi afukuzwe kazi. Sasa pale nyumbani, kwa nini mnamfukuza kazi? Eti hapiki vizuri. Si tuko, mimi familia yangu ni kubwa kidogo, mimi ni Msukuma. Tupo 13. Yaani mimi na mimi ndo baba mwenye nyumba. Tuko 13 na sijaoa bado. Tuko 13. Eti nasema yaani huyu hajui kupika sana. Na waambia sasa nyie wote hawa, sisi wote hapa. Huyu binti ana miaka 19, hapa mdogo hapa nyie hapa ana miaka 25. Sisi wote hapa tumeshindwa kupika hicho chakula. Sisi wote hapa tumeshindwa. Sisi wote tumeshindwa. Yeye ndio aweze. Yaani sisi tushindwe tuna nini hata yeye aweze ana afukuzwe mtu. Nimempa nguo afua hajafua. Nikapiga marufuku. Dada wa kazi hamna kufulia mtu nguo. Hamna kufanya kwani kwa nini? Yaani hivi yani nini yani? Eti ameshindwa kufanya hiki, wewe unakiweza? Ufanye sasa hicho sasa. Kama wewe kimekushinda basi amina yeye hawezi. Alafu pia angalia umri wako. Wewe una miaka 40, yeye ana miaka 19, wewe huwezi, yeye ndio aweze. Kwa hiyo tuchukuliane. Kwa hiyo wadada wa kazi wako wana kwa ili wamfukuze wanasubiri nimeenda mkoa. Nikienda tu mkoa wanatimua. Alafu wanatafuta replacement wanaleta. Kwa nini okay? Sasa okay sawa, haina shida. Sasa nikaja siku moja nikakuta kuna dada amemleta. Sasa walikuwa hawajui nitarudi lini. Kwa hiyo amemleta leo nafika. Nimekuta binti ana mapepo. Mapepo yamelipuka yanasema sisi ni wachawi, sisi ya nini? Wale wameogopa.
Sasa nimefika pale wameshamkatia tiketi ya basi, kesho wanamuondosha. Na mimi nikatoa huo usiku wake. Sasa nimefika sasa mtu umuombee Bwana. Nikamwambia simemleta nyewe wenyewe, haombei mtu hapa. Tukae naye tuishi naye muda. Kwa hiyo asubuhi mtumishi tumuombe, muacheni dada wa watu akae, dada kaa, tulia, pumzika, kula maisha. Yaani haombewi. Sasa basi kusafiri, nikaa mwezi mzima pale sijasafiri. Sijamuombea. Sasa tukae naye, si ni mtu, si ni mwanadamu, tukae naye. Uchawi ni kitu gani? Acha tuishi naye. Yaani kwa ni waoga kweli usiku. Kwa kama baada ya mwezi ndo nikamuombea. Kanisa la Yesu Bwana asifiwe sana. Lakini baadaye akaja akawa dada mzuri sana. Mzuri sana. Tukampeleka pale akasoma chuo cha ustawi, akamaliza diploma, sasa hivi yuko anasoma degree. Kwa hiyo ni dada mzuri kabisa, yani yuko vizuri. Kanisa la Yesu Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna watu ambao kwa kumwangalia kwa nje hafanani, lakini ndio mtu wa baraka. Watu wa Yesu, huyu Musa ndio aliyekuwa mwokozi. Yule Musa aliyemkataa ndiye aliyekuja kuwaokoa. Iko hivi, mwokozi huwa amevaa mavazi ya kitoto. Wakaambiwa mtamkuta amevaa mavazi ya kitoto. Huyo ndiye atakayewaokoa wanadamu na dhambi zao. Ni mwokozi, lakini amevaa mavazi ya kitoto. Kuna mawazo ya baraka, kuna watu wa baraka. Mawazo ya baraka wakati mwingine huwa hayaeleweki. Huwa ni mwokozi ambaye amevaa mavazi ya kitoto. Ukiangalia lile wazo na level yako na hali yako ya kimaisha hamuendani. Labda una masters alafu wazo lingine la kuuza mchicha. Yaani ukiangalia hivi ni kama hivi, siku zote mwokozi huwa amevaa mavazi ya kitoto. Utamkuta mwokozi ana mapanga kama Goliathi. Utamkuta amevikwa mavazi ya kitoto. Mawazo ya kawaida yale madogo madogo yale huwa amebeba utajiri. So tulio wengi tunayadharau. Unataka upate mawazo ya kuuza magari. Unataka mimi siwezi kuwa dalali. Mimi nimekaa hapa. Mimi mara nyingi nakaa posta kule. Nimekaa posta, nimegundua Tanzania hapa wote watu wote ni madalali. Ila tu watu wamehalalisha tu dalali. Kuna watu wameufanya dalali umekuwa fomo. Kampuni nimekuja makampuni mengi ni madalali. Yaani mtu ana kampuni, rafiki zangu walipata tenda ya kutengeneza sare za Ruto kipindi anagombea kule nani Kenya. Hawana cherehani, hawana chochote. Wana kampuni yao tu nini si General Supply. Wakaambiwa tumeni sample, wakatafuta fundi. Wana kampuni yao iko vizuri. Fundi akatengeneza sample, wakatuma, wakapewa tenda bwana. Ya kutengeneza zile nguo. Lakini zile tena wamepewa, hawana cherehani, hawajui ufundi ni kitu gani, walikusanya mafundi wote wa hapa da, wakakusanya wakaweka mahali. Kwa pesa yote mnataka tutawalipa, fanyeni kazi. Fanya kazi. Si huo ni udalali huo? Ile ni form. Kuna watu wengine wana kampuni ya teknolojia. Wanafunga hizi CCTV camera, wanafunga si nini, hawajui chochote. Ukiwaambia nipeni quotation hawajui. Subiri kwanza paka tuje kwenye eneo la tukio. Paka hapo watafute fundi. Na fundi sio wa kwao, yaani fundi sio wa kwao, ni fundi tu wa kitaa yani. Wewe fundi tuna kazi, twende, wanaenda naye fundi. Ukifika pale fundi anafanya, ana survey, anapiga quotation zake, anawapa wao. Sasa wao sasa wakishachukua wanaongeza na pale ya kwao sasa ndio wanampelekea. Si ni madalali hao? Kanisa la Yesu Bwana asifiwe. Watu wa Mungu Bwana asifiwe. Kuna mawazo unayo, ila kwa sababu amevaa mavazi ya kitoto umeyasukumia mbali, ila yale ungeyafanyia kazi ungefika mbali. Mwokozi waga amevaa mavazi ya kitoto. Sasa shida ni kwamba mawazo ya baraka tunayasukumia mbali. Wewe unawaza kuagiza magari, wewe unawaza biashara ya kuuza ndege, unawaza hicho kitu. Kuna mama mmoja nilikutana naye kwa 2024 mwezi wa kwanza, kwa na maombi ya siku 14. Ni maombi nikamwambia wewe utakuja kuwa bilionea. Nikamwombea pale, baadaye akasema, baadaye akanitafuta akasema hivi kweli kabisa bilionea, mbona mtumishi umeongea mimi ni mwajiriwa. Okay.
Sawa, ukapita muda, mwezi wa 6 akapata wazo la kutengeneza, kusafirisha muhogo kupeleka Uingereza. Kuna muhogo, kuna jinsi unatengenezwa muhogo afu anapeleka Uingereza. Baadaye akasema baadaye hivyo, wakati yuko anafikiria hivyo, akapata connection ya kupeleka matunda yaliyosindikwa. Sasa akaona hii ya matunda hii imekaa vizuri kuliko ya nini? Ya muhogo. Alafu hiyo ya matunda, hiyo ya matunda kaja pia na ya maua. Chukua sema maua Arusha, hii imekaa vizuri. Hii ya muhogo hii, muhogo unapeleka hii imekaa vizuri. Sasa yule mtu alikuwa anataka, yule aliyemwambia lete matunda, kuna mtu ana mahoteli kule ndio anatakiwa muunganishe naye. Sasa bahati nzuri yule mtu wa mahoteli akaja hapa Tanzania. Kwa hiyo ikabidi akutanishwe naye ili waongee kuhusu kupeleka matunda na waongee nini na mihogo. Alipofika yule jamaa akaongea, akamuelezea, akaongea, okay, akamwambia, nikwambie kitu. Yule jamaa akamwambia, achana na mambo ya matunda, achana na maua. Fanya hivi. Wewe mimi niletee muhogo. Alafu hizo mashine za kuprocess muhogo mimi nitakuletea. Anza kuniletea muhogo. Hilo wazo alikuwa nalo, lakini akaliona lilipokuja wazo la maua. Unajua maua na Uingereza vina mechi kuliko muhogo. So yule mtu mwenye maua akamwambia, leta muhogo. Kwa akamwagizia mashine, akapa mashine. Kwa sababu anapeleka nini? Muhogo, na yuko vizuri. Kanisa la Yesu Bwana asifiwe sana. Lakini wazo lilikuja, lakini sasa ni muhogo. Alafu mihogo mwenyewe unalimia nani? Ardhi inakubali ni nani? Ni nani? Unalimia hiyo Kigoma. Kigoma, yaani mwenyewe unakuwa huko mwekundu fulani hivi. Sasa muhogo wa Kigoma na Uingereza. Kumbe ule muhogo wa Kigoma, kumbe kule Uingereza watu wengi walioko kule ni Waafrika, ni watu wa West Africa. Kutoka Nigeria pale West. Sasa wanapenda huo muhogo wa aina hiyo wao. Wanapika msosi unaitwa si fufu. Kwa hiyo wale ndio wanapenda ile na ndio wengi kule. Sasa iko hivi, mawazo mengi ya baraka yamevaa mavazi ya kitoto. Yakija tunayasukumia mbali. Sisi tunataka, kwa sababu una masters, una nini, unataka biashara fulani. Unataka nani fulani. Kwa Mungu mzoga unatoa asali. Kwa Mungu biashara ya mchicha inatajirisha. Watu wa Yesu Bwana asifiwe. Sasa kwa nini wewe unachelewa kufika kwenye hatima yako? Yale mawazo yanapokuja, yale mawazo unayasukumia mbali. Wale watu wa baraka wanapokuja unawasukumia mbali. Wale vibwengo ndio unakumbatia. Inua mikono yako juu kwa Bwana. Sema, Bwana Yesu, ninaomba unisaidie. Ninaomba unipe neema. Macho ya moyo wangu yatiwe nuru. Kila mtu wa baraka utakayemleta kwenye maisha yangu niweze kumfahamu katika jina la Yesu. Kila wazo la baraka niweze kulipokea na kuliishia katika jina la Yesu. Amen. Pigie Yesu makofi mengi mengi. Kwa hiyo sasa tumekubaliana ya kwamba hawa jamaa walichelewa kutoka Misri. Issue ni moja tu, yule Musa aliyetumwa waokoe walimsukumia nini? Ni sanaa hiyo, ni sanaa tu. Yaani hata kama uchawi upo ni kwa mbali sana. Kwa tafadhali, mtu anapokuja kwenye maisha yako usifanye conclusion mapema kwanza. Hebu muone, enda enda naye kidogo, enda enda naye kidogo, wewe sijua. Mimi kuna jamaa mmoja nilikuwa ndo nataka nifungue studio kwa ajili ya kazi hizi za Mungu. Nilikuwa nimechangisha furniture. Yule jamaa akawa na uhitaji wa pesa bwana. Nikampa zile pesa milioni 3 za ofisi. Nataka nifungue ka ofisi kangu sasa kale. Jamaa bwana alipita na zile pesa zile. Kanizulumu kabisa. Kimpigia simu apokei yani. Lakini sikuongea naye kwa ubaya ama nibaki tu normal, lakini hapa nishapigwa na nikajisema nimekaribishwa mjini. Lakini kwa kweli tulikuwa tukutana tunaongea kwake, nilikuwa naenda tunazungumza kawaida, tunapiga story. Na milioni yangu 3 kapita nayo yani. Miaka miwili baadaye yule jamaa bwana, mgodi ukatema bwana. Mgodi ukatema.
Pesa. Jamaa sasa ni bilionea. Kwenye kile kiofisi changu ambako nilikuwa nilikosa furniture, alikuja akaniwekea milioni 50. Sasa fikiria, kwa sababu amenidhulumu. Nikamblock kama unavyofanya. Sitaki kumuona. Kwa hiyo usiwe mwepesi sana kwenye mambo ya uongozi. Wanasema mtu akikosea usimcholee na simenti mstari. Tumia mchanga au penseli kuweka mstari, ili ikitokea mambo yamekaa sawa unaweza ukafuta. Ukitumia simenti ni ngumu. Watu wa Yesu Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye maisha kuna watu wa baraka, akija anaweza akafika ana matukio, anapiga tukio la kwanza, la pili, lakini ndio mume wako huyo. Ila sasa tukio tu ndio umeanza tukio, tukio tena, tukio tena. Ah! Kuna changanyikiwa. Sababu jamaa kile kumbe kwa sometimes watu wa baraka hawaeleweki. Wana kiherehere. Huyu Musa unaona kama ana kiherehere. Ni nani aliyekuweka wewe kuwa mwamuzi wetu? Uchaguzi umefanyika lini? Umeapishwa lini wewe kiongozi wetu? Lini wewe Musa wewe? Kiherehere tu. Kumbe ndio huyo mtu wa baraka. Kanisa la Yesu Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni maombi yetu kwa Mungu, macho yetu ya ndani yatiwe nuru. Ukipata wazo lifanyie kazi. Kuna mawazo, yani kuna wazo ukiwa nalo kila mtu alielewi. Kuanzia wewe mwenyewe mpaka wazazi, mpaka wanaokuzunguka hawaelewi. Mimi nilipoanza kuhubiri hubiri hivi, kwanza siku hizi nilikuwa napiga makelele, naomba makelele tu. Sababu nilikuwa kwanza kwenye maombi nilikuwa sina ajenda. Kwa sababu gani? Kila kitu sina. Pakula sina, pakulala sina, utamwomba nini Mungu? Kwa hiyo ni makelele tu. Kwa hiyo kwenye makelele makelele hivyo nikawa hivyo nikaanza basi mimi nitamtumikia tu Mungu hivyo hivyo. Sasa mimi baba yangu haamini kwenye mambo ya uchawi kabisa, wala mambo ya kanisani. Baba yangu yuko neutral. Kanisani haendi, kwa mganga umpeleki. Baba yangu alishakusana na baba yetu mdogo. Baba mdogo alileta mganga nyumbani ili sisi tutengenezewe madawa, kwa sababu aliona mzee haeleweki. Ulikuwa ni ugomvi mpaka leo, kwa sababu alileta mganga nyumbani kwake. Kwa hiyo yuko pale katikati. Sasa siku mzee amesikia eti mimi sitaki mambo ya ajira, sababu nilikuwa wakati nimemaliza shule sasa ni mwalimu. Siombi kazi, sitaki kazi, eti niko na hubiri hubiri. Aliposikia hivyo, na mimi mtoto wa kwanza nyumbani, akasema hivi, nilikuwa siamini ya kwamba kuna uchawi, ila kwa sasa hivi Kanisa la Yesu Bwana asifiwe. So kuna watu ni wakombozi wa familia lakini wanasukumiwa mbali. Mimi nyumbani nilikuwa mjinga shuleni. Nimesoma darasa la kwanza mpaka la nne nakuwaga wa mwisho darasa. Nyumbani kulikuwa kuna duka. Mimi nilikuwa naruhusiwa kwenda dukani, lakini sikai peke yangu mpaka niwe na mdogo wangu. Mdogo wangu hajaanza shule, ila anajua mahesabu. Kwa tukienda dukani, mdogo wangu yeye kazi yake ni kurudisha chenji. Mimi kwa sababu ya urefu kuchukua vitu kwenye frame kule. Kwa familia ilikuwa yani mimi ilikuwa imeshani. Sasa na bahati mbaya niliuguaga nikiwa mtoto mdogo. Fuvu langu lote la kichwa ili lilioza. Maana ukiangalia hapo nina alama. Hii alama ilikuwa ni ya kichwa chote kizima. Kwa akajua huyu mtoto kidogo. Yani kidogo. Lakini mimi ndio mwokozi wao siku hizi. Watu wa Yesu Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu akusaidie hata kwa watoto wako walio nao. Kuna yule ambaye haelewi kabisa, yule ambaye huyu ndio kivuruge, yani matukio mengi. Wewe ndio mwokozi, unaweza kukuta ndio mwokozi, tukavaa mavazi fulani. Sasa shida uzuri kwamba mioyo yetu iweze kufahamu. Siku hizi wazazi wa kiume watalalamika sana, wazazi wa kiume. Unajua wamama ni wajanja. Wamama ni wajanja. Wamama wanaadhibu sana watoto wao, ila makosa ya kawaida. Makosa makubwa, subiri baba yako aje. Subiri baba yako. Yale makubwa. Mimi nimekuwa napigwa na mama kila siku. Babangu hakuwahi kunipiga kabisa. Nimeenda advance form 5, nilipofukuzwa shule, baba akasema sikutaki na hapa nyumbani. Ila mama ambaye akanipiga kila siku, mwache tu, ndio nikakumbatiwa sasa. Na kosa lenyewe ni la kipuuzi mpaka nikafukuzwa. Ni Nilifanya ujinga. Sasa wewe nikakumbatiwa na mama. Mama kanisaidia akawa yuko na mimi. Baba hataki hizo habari tena. Sasa kutokea pale tukishatokea pale baba anakuwa amechora kama mstari. Mama hawachoregi mstari. Anakuwa anakupigia simu anakuja mtu yote baba amesema mtu yote asiongee na Musa. Ila mama anapiga kasimu natuma 2000, mama nakutumia 2000. Kwa ule mstari wao waga hawaweki. Ila sisi wazazi wa kiume tunaweka nini? Sasa kukuona. Alafu bahati mbaya sasa huyu aliyeweka mstari anatoboa. Ndio hapo sasa mnasikia atamtaki baba yake kwa sababu ya ABC nyingi, lakini mojawapo inaweza kawa ni hiyo. Kwa hiyo ni vizuri sana wale watu wa baraka tusiwasukumie mbali ili tuweze kuwa na tumuombe Mungu mioyo yetu iweze kuwa ina hisia. Ukipata wazo ulifanyie kazi. Unashapata mawazo mengi umeyatelekeza. Kati ya hilo mojawapo ambalo lilikuwa lieleweki ungefika mbali. Na Mungu atusaidie sana. Bwana asifiwe sana. Okay, labda nizungumzie sanaa ya pili, labda naweza nikaimaliza. Nitafuta ambayo haina mahesabu. Maana nimeona hesabu hapa ndani ni changamoto. Tafute hoja. Nitafute hoja ambayo haina mahesabu. Okay, hapa nimeipata. Kwa hiyo nizungumzie. Okay. Dhana ya pili ya sanaa ya kucheleweshwa ni mazingira ya kuridhika. Mazingira ya kuridhika. Mazingira ya kuridhika. Ukishatengenezewa mazingira ya kuridhika na wanadamu ama na chochote kile ama na wewe mwenyewe ukayatengeneza, hayo mazingira ndio yanakufanya unachelewa. Unajua kwa nini wana wa Israeli pia walichelewa wa Misri? Wakati ule ulikuwa kuna Farao anayemjua Yusufu. Waliishi vizuri, walikula vizuri. Kwa hiyo hakuna haja ya kudai uhuru. Kitu ambacho watu hawafahamu ni kwamba Misri wana wa Israeli wameteswa mwishoni, yaani siku chache za mwisho ndio waliteswa. Ila kabla ya hapo ilikuwa ni bata. Kitabu cha Hesabu sura ya 11 mstari wa 4 hadi wa 6. Hesabu 11, Hesabu 11 4 mpaka 6. Hesabu 11 4 mpaka 6. Kisha mkutano na wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa, maana wana wa Israeli nao wakalia tena wakasema, ni nani aliye atakayetupa nyama tule? Twakumbuka samaki tuliokula huko Misri bure, na yale matango na matikiti na mboga na vitunguu na vitunguu swaumu. Jamani, mnamfahamu Sato? Mnamjua Sato? Hawa jamaa walikuwa wanapewa Sato kule Misri bure, na matango bure, na matikiti bure, na mboga bure. Kitu kikubwa pale na vitunguu swaumu. Ukisikia na vitunguu swaumu ogopa sana. Kwa sababu ukishaona na vitunguu swaumu, jambo la kwanza, ukishaona vitunguu swaumu jua kuna pilau. Haleluya. Ukishaona kuna pilau jua kuna nyama. Ukishajua kuna pilau jua kuna kachumbari. Hivyo vyote vinaenda pamoja. Hivyo mtu unapewa samaki sato bure, matango, pilau, nyama, uhuru wa nini? Kazini kwako bosi wako anakupa safari za kikazi, anakupangia safari, unapewa posho kila mahali unapewa, si unawekwa na una diploma. Unataka ukasome bachelor ya nini? Hizi bata umwachie nani? Kumbe maskini ungeenda kusoma ungerudi, bosi wako ungekuwa bosi wake. Sasa ili uchelewe unabebishwa, unabebishwa, unabebishwa. Na wengi mmebebishwa mno, yani mmebebishwa na mmecheleweshwa. Hivi kweli mtu unapewa samaki, matango pori, vitunguu, uhuru wa nini? Tunata vya nini? Eh? Yaani iko hivi, watu wote wanaodai uhuru ni wale ambao hawabebishwi. Mtu Mtoto wa kambo ndo anadai uhuru, ambaye habebishwi. Tunataka reform, mabadiliko. Wale watoto wa kambo. Ile wale watoto wa nyumbani wale. Ili uchelewe, sanaa hii ya watu kukuridhisha inatokea kwenye maisha. Hawa jamaa walikaa Misri miaka 30 ya ziada. Kwa sababu gani? Misri kulikuwa kuna bata. Sasa kuna ile hoja ya kwamba Misri kulikuwa hakuna asali na maziwa. Nionyeshe verse moja hapo. Hesabu 16:13. Je, ni jambo dogo wewe kutuleta kutoka nchi iliyojawa na maziwa na asali ili kutuua jangwani? Je, Musa, ni jambo dogo wewe kutuleta kutoka nchi iliyojawa, kutoka nchi iliyojawa na maziwa na asali ili kutuua jangwani? Musa, tunakwambia tuna njaa, unatuchekea chekea. Tunakwambia hatujali, unachekea chekea. Yaani wewe unachukulia hii issue ni ndogo sana yani. Yaani ututoe kwenye nchi iliyojawa maziwa na asali, utulete uje utuue jangwani. Kwa hawa jamaa ukienda na kampeni ya asali maziwa, tunatoka tunaenda kwenye asali na maziwa. Misri asali na maziwa vipo, sio tena vimejaa. Yaani kwa nini jihangaishe na yani jihangaishe? Eti nafuata maziwa na asali wakati na hapa yapo. Yaani mimi nipo kwenye kampuni ambayo nalipwa mshahara milioni 5. Nitoe kampuni niende kampuni B na nyingine nalipwa milioni 5. Kwa nini niende huko kwa milioni 5 hapa milioni 5? Kwa nini nihame? Kumbe maskini ungeenda hiyo kampuni nyingine ungegua haraka kuliko hapo ulipo. Kanisa la Yesu Bwana asifiwe. Watu wa Mungu Bwana asifiwe. Sasa ukisharidhika huku ndani ndio umechelewa. Ndio umechelewa. Ukisharidhika tu huku ndani, unajua mtu mmoja akasema kwenye uchumba, wale wanaogombana gombana kwenye uchumba ndio waga wanaoana. Akasema kwa sababu wale wanakuwa wanaomba, yani kwa sababu wamegombana na hivi dada akaombe, lakini wale ambao ni amani tu ni mahaba yametulia. Miaka 7 ya uchumba, miaka 8, miaka 9. Kwa sababu kuna mtu pia anaoa, anamuoa mchumba wake kwa sababu wanagombana sana, kwa hiyo anahofia kumpoteza pia. Kwa hiyo ni heri kumuoa ili issue iishe. Sisi tunagombana mara kwa Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mifano ya kuoa ni mingi kwa sababu mimi naoa mwezi wa 9, ndio maana naongea sana haya. Ndio yako kichwani. Kwa kuna watu wanaoa hili. Lakini kama kuna, kwa hiyo iko hivyo. Mazingira ya kuridhisha sana. Na hata adui akishakutengeneza mazingira ya kuridhisha ndio anakuchelewesha hivi. Hata mizimu na mapepo na mashetani wanakutengenezea comfortable zone. Yaani unakuwa comfortable. Unakaa pale pale. Yaani kwa mfano kama let's say kama mfano kama hapa, kama tunapanga hapa tukapunguziwa kodi. Baba mwenye nyumba hana noma kabisa. Hata mpitize miezi 6, miezi 8, hana shida. Nyie kaeni tu, mnamwabudu Mungu, kaeni. Mtachelewa kujenga kwenu. Mtachelewa kuwa na kwenu, inabidi viwe vimbwengo. Mara mara. Sasa kuna Wizara ya Mambo ya Afya wanataka watumie eneo, kwa hiyo Jumapili tafute mahali pa kusali. Ikishaanza hivyo mtawahi kufika mnakoenda. Ila pakiwa tu hivi wako shwari, haina shida, hamna ada, hamna ada. Ninyi mnahitaji ada ya pango, mnahitaji kodi? Hamna, mnaleta kodi, hamna kodi. Haina shida, wewe kaa tu, wewe umekaa hapa, nyinyi mnamwabudu. Mtakaa hapa, mtakaa hapa, mtakaa hapa miaka 10 ijayo, mko hapa, mimi nawaambia. Lakini kama ikitoweka, sasa ikishatokea mazingira ya kuridhisha haya, mtu unapewa maziwa, unapewa asali, unapewa sato, unapewa sangara, matango. Jameni, kachumbari, matango ni muhimu kwenye kachumbari, matango yapo. Na matunda, matikiti na mboga na vitunguu swaumu, pilau ulipo hapa. Sasa unaniambia hamna.
Mazingira ya kuridhisha yametuchelewesha. Yaani umechoka kwa sababu unapata kila kitu nyumbani, kila kitu, kwani kwa nini niteseke? Okay, nikuogeshe mfano wa mtu mmoja hapa. Huu mfano utaupenda sana ninaamini. Kitabu cha Samueli ni mfano mzuri sana. Samueli sura ile ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5. Nimesema leo nafundisha sana, si ndio? Samueli wa kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5. Anasema hivi, Samueli wa kwanza 1 mpaka 5. Samueli wa kwanza 1 mpaka 5. Anasema hivi: palikuwa na mtu mmoja wa Rama Msufi wa nchi ya mlima milima ya Efraimu, jina lake akiitwa Elikana, mwana wa Yehoramu, mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, mwana wa Sufu, Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hana na jina lake wa pili aliitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Na mtu huyu alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli na Hofni na Finehasi makuhani wa Bwana walikuwako huko. Hata siku ile alipofika Elikana, alipotoa dhabihu, humpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Lakini Hana humpa mara mbili. Hana humpa mara mbili. Hana humpa mara mbili. Maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ila wenzake humchokoza sana, hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amefunga tumbo. Tena mmewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani mwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Elikana mmewe akamwambia, Hana, unalilia nini? Kwa nini huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Elikana alimpenda sana Hana mke wake, na alikuwa akimbebisha kweli kweli. Na ishu inaanza tu kwenye sadaka. Wakienda kanisani, Penina anapewa sadaka buku, Hana anapewa buku mbili. Fikiria mambo ya kiimani ambayo tunaamini yawe yana usawa, lakini bado Elikana anafanya mara mbili kwa Penina. Kama mambo ya kiimani ni hivi, je, mambo ya kawaida? Je, shopping? Kama Hana, kama Penina atapelekwa, kama Penina labda atapelekwa Shoppers ama Mlimani City, ujue Hana ni Dubai au Uturuki. Watu wa Yesu, Bwana asifiwe sana. Ilikuwa ni mara mbili. Kwa hiyo Elikana anajua kubebisha. Elikana hataki kumuona mke wake analia. Anamwambia, unalia nini mke wangu? Mimi ni bora kuliko watoto 10. Ni ndoto ya kila mwanamke kuolewa na mwanaume kama Elikana. Bahati mbaya ni kwamba tuliopo ndio sisi sasa. Ila mwanamke yote duniani ndoto yake kubwa olewa na mwanaume kama nani? Huyu unabembelezwa baby. Kwa Elikana anajua kubebisha. Anajua. Anamwambia mimi ni bora kuliko watoto. Kama hicho ni watoto, vya nini? Okay, kama ni wewe ndio mke wa Elikana unaambiwa maneno hayo, vipi? Si utaenda kutaanza kula kachumbari yako na chakula? Si kama ulikuwa umefunga kwa ajili ya kupata mtoto, funga unaikatisha hapo hapo. Si ndio? Huyu mume wangu sasa. Wakati Penina akicheka akisema hey, asiye na mwana ereke jiwe. Na wewe unamwambia hey, ambaye hajawahi kwenda Dubai ni umbwa. Jiwe kwa nini? Jiwe. Kwa sababu Penina hajawahi kupelekwa Dubai, hajawahi. Penina ananunua vitu kwa mangi. Si unaelewa? Wewe vitu vyako unaagiza kutoka majuu. Penina anajua. Kwa hiyo ni wewe na Penina, kwa Penina anaenda nusu siku. Siku 6 na nusu zote yupo kwenye nyumba yako. Sasa atakucheka Penina utulie. Anavaa vijora.
Vijana. Mawigi yake ya Bukujero, yani vile anatumia lasa za King Afro. Anakucheka huyo. Mishono yake ni twende kilioni, jicho la mke mwenza, mwanamke mazingira, Wewe unapiga mishono ya hatari, unapiga mwiba wa samaki, unapiga hivyo. Misuko hiyo. Anasuka pande sita, wewe unasuka mlango wa taxi. Anakufikia. Yaani huwezi kuhangaika naye. Yaani unaishi comfortable. Kwa sababu gani? Mume wako yuko na wewe, anakucomfort. Yaani unajisikia Messi ndio huyu sasa. Hey, huyu ndio mwenyewe. Mnaenda kwenye shughuli, kwenye sherehe, Penina hatambulishwi. Penina hatambulishwi, ni wewe tu. Niko na mke wangu kipenzi, naomba asimame, anakuja. Penina amekaa kule nyuma mpaka benchi. Kuna haja ya kwenda Shilo mwaka kwa mwaka kuomba mtoto, kufunga. Eti kwa nini nijisumbue na hayo yote? Yaani niende Shilo, niende. Iko hivi, kwenye maisha kuna kitu kinaitwa faraja, ambacho kuna faraja halisi na faraja ambayo sio halisi. Watu wengi wanapenda faraja ambayo sio halisi. Faraja ambayo sio halisi ni faraja ambayo haitatui changamoto ulionayo, ile inakufanya unajisikia vizuri. Unamwambia ndugu yako, ndoa yangu inasumbua, nakwambia pole sana, jipe tu, umevumilia, kwa maana hata ndoa za wachungaji pia zinasumbua. Ukisikia hayo maneno unajisikiaje? Usingesikia vizuri. Kwa unaendelea na ndoa yako, si ndio? Ila haijatatua changamoto ulionayo. Hiyo ni faraja ambayo sio halisi. Faraja halisi itatue shida. Mtoto wako mwanangu amefeli bwana, akapata division 4. Pole sana. Alikuwa anasoma shule gani? Keko sekondari. Hata hivyo kajitahidi. Kuna watu wamesoma shule za hela za milioni 4, milioni 3, wamepata 0. Kwa hiyo kajitahidi pia. Kwa hiyo mshukuru Mungu. Unajisikia vizuri. Kama kuna mtu kalipa milioni 4 kwa mwaka, milioni kwa miaka 4, milioni kumi na ngapi? 16. Na mtoto akapata, mimi tu nilikuwa nalipa 20,000, tena elimu bure siku hizi. Kapata 4. Mwanangu kumbe yumo, havumi lakini yumo. Hiyo sio faraja ya kweli. Faraja halisi inabidi itatue changamoto. Kapata 4, okay, so sasa anaweza akarisiti akapata credit, ama aende akasome certificate, baadaye diploma, baadaye endelee na nini na bachelor. Hiyo ndiyo faraja inayotatua nini changamoto. Sasa Elikana na yeye ana faraja lakini sio halisi ya kumfanya mke wake ajisikie vizuri, awe comfortable. Kula chakula mke wangu, kula. Mimi sitaki vimodo, mimi nataka mke wangu awe kibonge, yani kula. Lakini Penina Hana bado hakula chakula. Alikuwa akienda Shilo akifunga mwaka kwa mwaka. Mpaka ikafika wakati akampata nani? Samueli. Kama angeamua kuwa anakula chakula, akaacha mambo ya kuomba ya kufunga, Samueli angemzaa nafikiri na yeye uzeeni, au asingetokea kabisa. Kwa sababu gani? Yale mazingira aliyokuwepo yalikuwa yanamtaka arelax, asihangaike na vya kuombaomba, atulie, ale chakula, avumilie. Na maneno ya faraja mwe mnayasikiliza mara mbili mara tatu kutoka kwa watu wenu wa karibu. Hivi fikiria eti Elikana anamfariji mume wake, anamwambia mke wake anamwambia mimi ni bora kuliko watoto 10. Okay, ni sawa. Kazaliwa Samueli. Haya, tuache mambo ya ubaba, tuzungumzie kawaida. Mchukue Samueli mmoja alafu mweke hapo Elikana. Haya, Samueli na Elikana. Kanisa la Yesu, Bwana asifiwe. Watu wengi wanamfahamu Samueli, Elikana hawamjui, si ndio? Yaani ukimchukua Samueli mmoja, achana mambo ya uzazi, Samueli mmoja, Elikana wako 1000. Ila faraja inasemaje? Mimi ni bora kuliko watoto, ila mtoto mmoja tu Elikana hamfikii. Kwa yale maneno mazuri mazuri, mwanao makini. Sometimes yana chumvi tu ambayo sio halisi. Hey, Daudi, Sauli kaua makumi, kaua elfu.
Daudi kaua makumi elfu. Ni uongo. Daudi alimuua Goliati. Wanawake wanaimba, wametia chumvi. Wanamchochea. Okay. Yale mazingira Hana angeweza kurelax akatulia, lakini angechelewa kumpata Samueli. Kwa kwenye maisha comfortable zone ni sanaa ambayo inakufanya uchelewe. Kwa hiyo hata kama unapetiwa, unabebishwa, unapata kila kitu, unapewa kila kitu, bado una ndoto za kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa hata kama tunabebishwa hapa, si tumepanga, si ndio? Hata kama tunabebishwa, tumewekewa si na AC, hata kama tunabebishwa namna gani, tumepewa parking kubwa, hata kama tunabebishwa, hapana. Hapana. Twende kwenye maono yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama tunapewa maneno mazuri kiasi, maono yako, yaani usikubali na maneno tu ya kubebishwa ama hali fulani. Unapewa hiki, unapewa hiki, unapewa hiki, unapewa a. Tujitahidi sana tuende kwenye, tumechelewa kwenye maisha kwa sababu tumeridhika, mambo ya miseto, mambo yako sawa. Sasa mtu una kazi, una kwako, una gari ya kuendea kazini na kurudi nyumbani, una mke, una mume, una mtoto. What next? Tumemaliza kila kitu sasa. Ina iko hivyo. Haiko hivyo. Kuna watu wengi hapa hawana nyumba. Nani awapangishie? Ni wewe. Wewe ujenge nyumba za kutosha. Kama nyumba 1000 tupange kwako. Kanisa la Yesu Bwana asifiwe. Watu wa Mungu Bwana asifiwe. Kwa hiyo usikubali kuishi kwenye mazingira hayo ambayo ni comfortable zone kwako ukashindwa kufikia kwenye hatima. Na mazingira haya yanatengeneza watu fulani ambao comfortable zone usipokuwa makini inatengeneza watu wazembe. Mtu mmoja kihistoria wa Dubai aliyeanzisha, nafikiri Dubai, aliyeanzisha mapinduzi Dubai, alisema babu zetu walipanda ngamia, sisi tunapanda magari V8. Alafu akasema watoto wetu watapanda ngamia tena, akimaanisha ya kwamba wakati mgumu unatengeneza watu wagumu, alafu wale watu wagumu wanatengeneza wakati mwepesi, alafu wakati mwepesi wanatengeneza watu wepesi, alafu wale watu wepesi wanatengeneza wakati mgumu. Watu wewe jinsi ulivyo, sijui umeelewa wapi au ni mimi tu. Maana naweza nikajikuta mimi ndio napotea kijijini, mimi nimezaliwa hapa Mwananyamala hospitali. Wewe wakati unazaliwa ulikuwa kwenye wakati mgumu fulani hivi. Kuna wakati ndio umekufanya umekuwa hivyo ulivyo. Wewe Mungu amekusaidia umekaa vizuri. Watoto wako umewatengenezea wakati mwepesi sana. Kwa mantikio basi wao watakuwa ni wepesi, watakuwa ni mayai, yaani watoto watakuwa ni mayai mayai. Kile kitu wafanyiwe, kile kitu Alafu hawa sasa ndio wanatengeneza wakati mgumu kwenye maisha. Kwa sababu gani? Hakuna kitu anaweza kufanya. Maana yake mazingira mazuri yasipokuwa makini yanatoa watu dhaifu. Watu wa Yesu Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sasa kama Mungu amekusaidia una mazingira fulani hivi mazuri, uelewe makini, kwa sababu unaweza usifikie kwenye hatima na malengo ambayo Mungu anakuwa amekuwekea. Tumsifu Yesu Kristo. Nafikiri niishie pointi hii tu. Si ndio kama mbarikiwa? Mnaenda hivyo. Nakuja mabaki mahesabu na dada mmoja pale mwana pende hesabu sana. Inua mkono wako juu kwa Bwana. Sema Bwana Yesu, ninaomba unisaidie moyo wangu uweze kutambua watu wa baraka na mawazo ya baraka na kuyapokea na kuyafanyia kazi katika jina la Yesu. Ninaomba nuru ndani yangu, ninaomba alama ndani yangu, jambo lolote la baraka Moyo wangu ulipokee, moyo wangu ulikubali, hata kama kwa nje linaonekana haliko sawasawa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mtu wa baraka anayekuja kwenye maisha yangu, hata kama aliyebeba wokovu kwenye maisha yangu, mtu wa baraka aliyebeba neema kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu. Ee moyo wangu uyatambue yale mawazo ya baraka yanayokujia ndani yako, uyachakate, uyafikiri na uyafanyie kazi katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninaomba kutoka kwako uweke kiu kubwa ndani yangu ya mabadiliko, ya mafanikio katika jina la Yesu. Kila wakati moyo wangu upige kelele kuendelea mbele, upige kelele kupiga hatua katika jina la Yesu. Mazingira yanayonizunguka isiwe sababu ya moyo wangu kushiba. Ninaomba njaa ya mafanikio ndani yangu katika jina la Yesu. Ninaomba kiu, ninaomba shauku ya kuendelea mbele kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Mungu naishi, ninakushukuru sana kwa ajili ya watoto wako hawa. Asante Yesu kwa ajili ya neema yako. Maandiko yako anasema katika majeshi yangu hapana atakayechelewa. Kitabu cha Isaya. Mungu, katika majeshi yako haya asiwepo atakayechelewa. Kila mmoja umsaidie Bwana, moyo wake uupe shauku na kiu ya mabadiliko, asiridhike mahali alipo, asiridhike kwenye level aliyopo, umsaidie. Ni wewe uliyemsaidia Daudi ukamuondoa kwenye mazizi ya kondoo. Aliridhika kukaa kwenye mazizi ya kondoo hata alipompeleka kwa Sauli afanye kazi ya kupuliza, kupiga kinubi. Baada alifanya hiyo kazi akarudi kwenye kondoo wale wachache. Hata alipompa kazi ya kuwa kamanda wa jeshi, baada alipigana vita na akarudi nyumbani kwa baba yake kuchunga wale kondoo wachache. Lakini siku uliyomtumia Sauli akamchukua kwa lazima akamkalisha nyumbani kwake asiondoke, ndipo ulipomuondoa kwenye mazizi ya kondoo kwa lazima. Ninaomba Bwana Yesu, na mtoto wako huyu usikubali akaridhika kwenye level aliyopo, umuondoe kwa nguvu, umpeleke hatua nyingine kama ulivyofanya kwa Daudi katika jina la Yesu. Weke ishara ndani ya moyo wake, wale watu wote wa baraka watambue, wale watu wote waliobeba neema watambue na awakaribishe kwenye maisha yake, awasogeze kwenye biashara yake, awakaribishe kwenye taasisi yake, awakaribishe kwenye nafasi yake katika jina la Yesu. Mpe hiyo neema, moyo wake uwekee ishara ndani yake. Ili pia Bwana Yesu, kila wazo ambalo atalisikia kutoka ndani ya moyo wake, ama atalisikia katikati ya watu wakiongea, ama akiambiwa na watu, wazo lolote la baraka ambalo Yesu limebeba hatima na kesho yake, Mungu msaidie asiosukumie mbali. Moyo wake ulipokee, ulichakate na alifanyie kazi. Hii neema iwe pamoja naye katika Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.